Over Destroy iko na entry ni hii, market iko sawa, digit 0 na 1 ziko below 10.5%, then our entry point ni 5 na 6, hakuna yenye iko na red bar ama green bar. Twende pale kwa free bot. Hatutachukua Over Destroyer juu haina entry, tutachukua hii bot iko hapa chini. Sijui kwa nini itokei, wacha tuweke desktop site. Nice one. So kuna hii bot iko hapa chini inajiita Over Hit and Run. Hii iko na entry points. Wacha turudishe normal kwanza. Kwa hiyo Over Hit and Run iko na entry point. So market ilikuwa volatility 100 1S, bado iko sawa. 0 na 1 ziko below 10.5%. So tutaenda hapo kwa bot tuipe settings. Volatility ni 100 1S over. Then nataka kwenda na stake kubwa, naenda few runs, stake 1 na stake 2 nimeset accordingly, then nafinya run. Ukienda pale kwa journal part inatafuta entry. Ndio hiyo entry ya kwanza imeingia, run imewin. Aha, nice one. Ndio hiyo entry ya pili. Ah, hapa tume lose. Shit. Sikuweka martingale. Ah, hiyo tunge recover but haina martingale. So acha kwanza tumalize hii loss iko hapa chini, then niende niweke martingale. So Over Destroy inanga entry point, Over Hit and Run iko na entry point. Aha, tusha stop, tuende tuongeze martingale. Martingale unaongezea hapo, nice one, then tuendele. So Over Hit and Run iko na entry point, Over Destroyer haina entry point. Wewe ndio unaona entry point ya 5 na 6 unafinya run. But kwa hii Over Hit and Run juu iko na entry points, number of runs zitakuwa determined na either digit 0 na 1 itapanda iende above 10.5% ama itapata red bar. We can stop. Bado hata tuende ka run ya mwisho, at least tufunge na ka $20 kwenda juu. So number of runs itakuwa determined na either digit 0 na 1 itaenda above 10.5% ama digit 5 na 6 kuna yenye itapata red bar. Site ni osamtradinghub.com.